Utawala wa Washington kutoka nchini Marekani umepokea data zinazodaiwa kuonyesha maandalizi ya nchi ya Iran ya kufanyia jaribio la kurusha makombora dhidi ya Israeli. Shirika la habari la Reuters limesema hivyo, huku pia likimnukuu afisa wa ikulu ya White House kutoka huko nchini Marekani, ambako kwa mujibu wa kipande hicho Marekani imesema ya kwamba kuna dalili ya kwamba Iran inajiandaa kufanya shambulio la makombora ya masafa ya ballistic dhidi ya Israeli, ambako chanzo hicho pia kimehakikisha kuwa Marekani inaisaidia Israeli katika kujiandaa na ulinzi, ambako afisa huyo pia amebainisha kuwa madhara makubwa yanasubiriwa endapo Irani itaishambulia taifa hilo la Israeli. Israeli pia imepokea habari kuhusu uwezekano wa maandalizi ya Irani kwa ajili ya mgomo, lakini kufikia sasa nchi hiyo haijashuhudia dalili zozote za hatua hiyo kwa upande wa Teherani. Amesema hivyo msemaji wa jeshi la Israeli wa kuitwa Daniel Hagari juu ya taarifa hiyo. Unaweza pia ukashuhudia operesheni hizo za huko Mashariki ya Kati ambako pia nimekuwa nikiziweka kwenye grupu letu la WhatsApp. Hivyo pia unaweza ukajiunga sasa nawe ili kushuhudia taarifa hizo au kushuhudia matukio hayo ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele huko baina mwa Israeli pamoja na Hezbollah katika mapigano ambayo kwa sasa yanashika kasi zaidi huko Mashariki ya Kati. Unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kupitia nambari ya 0679619650. Basi kama utawiwa kujiunga ama kushuhudia matukio hayo kwa uzuri kabisa, sasa unaweza ukajiunga kupitia nambari hiyo ya Tigo Pesa. Mara baada tu ya kukamilisha malipo hayo, basi nitumie meseji ya neno niunge, nami moja kwa moja nitakuunga kwenye grupu letu la WhatsApp. Wakati mwingine uliopita, washirika wao nchini Marekani walitaarifu ya kwamba waligundua maandalizi ya Irani ya uwezekano wa shambulio la roketi dhidi ya jimbo la Israel katika siku za usoni. Kwa wakati huo pia hawajagundua tishio lolote la anga kutoka kwa Irani na wamekubaliana na vitisho kama hivyo katika siku za nyuma na wanashughulikia tishio hilo sasa, alisema hivyo Daniel Hagari kutoka IDF, yani jeshi la ulinzi huko nchini Israeli. Israeli pia inapanga kuzungumza kuhusu chaguo la kufanya mazungumzo ya simu kati ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Imesema hivyo tovuti ya habari ya Ynet juu ya taarifa hiyo, ambako majadiliano hayo yanafanyika huko pia Irani ikidaiwa ya kwamba inapanga kufanya mgomo katika taifa hilo la Israeli. Iwapo mazungumzo ya simu yatafanyika, italenga kumtaka Putin pia kutoa ushawishi wake na kuzuia shambulio la moja kwa moja toka Irani dhidi ya Israeli. Viongozi hawa wawili walizungumza mara ya mwisho kabisa ilikuwa Disemba ya mwaka jana, yani 2023, ambako pia kwa mujibu wa shirika hilo la habari bado Netanyahu ama ofisi ya Netanyahu haijazungumzia taarifa hiyo. Awali Benjamin Netanyahu alitoa hotuba fupi kwenye televisheni ambayo iliwaonya raia wenzake ya kwamba Israeli wangekabili siku kadhaa za majaribu na kumtaka kila mtu aonyeshe umoja na kufata kwa dhati maagizo ya jeshi kuhusu eneo la nyumbani. Tamko la waziri mkuu limekuja huku kukiwa na taarifa ya kwamba Irani inaweza kurusha makombora kuelekea huko Israeli, na msemaji wa jeshi la ulinzi la Israeli wa kuitwa Daniel Hagari alisema wanajeshi tayari wamepokea kidokezo kuhusu uwezekano wa shambulio kutoka kwa washirika wao, yani nchi ya Marekani, lakini Israeli pia imejipanga na mashambulio hayo. Israeli inataka amani katika eneo la Mashariki ya Kati, inataka kusaidia Wapalestina na Lebanon ili kufikia mustakabali wa amani na inatoa wito kwa jamii ya kimataifa ikome Irani ili kuweka utulivu wa hali katika eneo hilo. Rais Isaac Herzog amesema hivyo. Hizi sio siku za kawaida, wanapingwa na himaya ya uovu inayokuja kutoka Teherani, na kwa hivyo wanapambana, wanaashiria mwaka mmoja kwa mauaji ya kutisha zaidi ya Waisraeli na Wayahudi tangu yale maangamizi makubwa ya Oktoba 7 mwaka jana chini ya kusini, ambako ndiyo maana walienda vitani Gaza ili kubadili hali nzima na kuwezesha mustakabali bora kwa Waisraeli na Wapalestina Ofisi ya rais ilimnukuu Herzog akisema katika mapokezi ya hati za kidiplomasia. Kulingana na Herzog, pia amesema Israeli ilikuwa na malengo sawa akilini wakati ilipozindua kampeni yake ya kijeshi nchini Lebanon kushinda kundi la Hezbollah, na sasa wanapigana Lebanon kupambana na Hezbollah, kufanya hivyo ili kubadili na kuwezesha maisha bora zaidi. Kwanza kabisa kwa raia wa Israeli mpakani ili kuwawezesha kurudi nyumbani, na pili, bila shaka anadhani kuna fursa kwa watu wa Lebanoni kuwa na mustakabali bora bila ya Hezbollah kukandamiza, na muhimu zaidi, inahitaji jamii ya kimataifa kuwa na msimamo mkali sana katika kuzuia matamanio ya Irani ya kupasua eneo hilo na kuwezesha mustakabali bora wa eneo lao. Hawana vita na watu wa Irani, alimaliza kwa kusema hivyo Isaac Herzog kuhusu taarifa hiyo ya kwamba pia Israeli haitaki vita wala pia haiko tayari kufanya vita na nchi hiyo ya Iran. Mwisho wa taarifa hii kutoka Mashariki ya Kati. Basi pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi kutoka huko Mashariki ya Kati mwa ulimwengu.